Kama hujajua kitu kimoja uzinzi unafanya, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Ibrahim alikuwa amechimba visima vitatu, Wafilisti wakavifikia. Alipovifikia, Isaka alipokuja akachimbua cha kwanza akafikia, akachimbua cha pili wakafikia, akachimbua cha tatu wakawaacha, wakaongezeka, wakapata maji. Biblia inasemaje? Akakiita jina lake Rehobothi, kwa maana Bwana ametutengenezea nafasi. Ambacho inafanya hiyo dhambi, inafunga kisima ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kila mtu kuna kitu Mungu alideposit ndani yako. Sio ukishamwona mtu hivyo ni Mfilisti, anatafuta kufunga kisima cha kwako. Na kwenye kisima cha kwako ndipo kuna ongezeko la kwako. Kwa anafunga ongezeko la kwako. Biblia inasemaje kwamba alipochimba kisima cha tatu, Wafilisti wakawaacha. Biblia inasemaje? Ndipo Isaka akatanuka, akakua, akaongezeka, akakiita jina lake Rehobothi, kwa maana Bwana ametufanyia nafasi. Kwa shetani akija kukuseduce, anawinda nafasi ya kwako, anawinda kukua kwako, anawinda kuongezeka kwako, anawinda kutanuka kwako, anataka kufunika kile kisima ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 37 anasemaje? 38. Siku ile, siku ya sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti yake akasema, kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kuna kitu Mungu anategemea kitoke ndani yako, kwenda kuachia impact kwenye jamii, kuachilia impact kwenye familia ya kwako, kwenye jamii ya kwako, kwenye taifa la kwako, kwenye mazingira uliomo, kwenye ukoo kwako. Familia yako inakutegemea uachilie impact kwake. Ile shetani anaangalia, akitaka kuua hicho kitu, anakuja na zima hicho kisima ili kitu kisitoke cha kimungu ndani yako. Isaka hakuwa kwenye nchi ya kwake, alikuwa kwenye nchi ya Gerari, ila Mungu akamtengenezea nafasi huko. Sasa nikwambie, dhambi zote unaweza ukatenda, sikwambii utende, lakini dhambi ya uzinzi, sikiza, mahali popote pale ambapo uzinzi au uasherati unafanyika, mauti inaachiliwa. Mahali popote pale, soma Biblia yako kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, soma Biblia yako. Mahali popote ambapo palikuwa kuna hilo dhambi, mauti ilifuata. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mpaka sura ya 16, ni habari ya Samson. Soma zile sura zote, sura ya 13 mpaka 16. Sura ya 13, malaika anamtokea mke wa Manoa, anamwambia habari za kuja kwake Samson. Manoa akaomba malaika aje tena mara ya pili, amwambie na yeye. Nenda kusoma sura ya 16. 13 mpaka 16 ni habari ya Samson. Wakati Mungu amemleta Samson kwa ajili ya wokovu na ukombozi wa wana wa Israeli kutoka kwenye kipigo cha Wafilisti. Ile sura 13 mstari wa kwanza kwamba wana wa Israeli walifanya maovu mbele za Bwana, Mungu akawaacha kwenye mikono ya Wafilisti, wakawatawala miaka 40. Baada ya miaka 40 Mungu akamleta Samson kama mkombozi, kama muamuzi wa wana wa Israeli. Ile shetani akajua namna pekee ya kumuondoa Samson ili tuendelee kuwatawala hawa wa Israeli ni kwa njia ya uzinzi, tumpelekee Delila. Sikiza nikwambie kitu kimoja wapo ambacho uzinzi unafanya, unatoboa macho yako ya ndani, hauoni fursa. Sikiza, nenda kwa mtu yeyote, hata kama amefanikiwa kiasi gani, akianza hiyo tabia, angalia mafanikio yake yanashuka chini, mambo alionayo yanapotea kitu, ghafla unachakaa, ghafla unapotea. Angalia maisha yako yanaanza kuwa chini, yanadumaa. Angalia watu ambao wameoa wakafanikiwa, mtu amechukua mke wake labda, wakatembea na mke wake tangu chini, wakapata utajiri, wakapata mali mbalimbali, wakapiga hatua kimaisha. Angalia anapomwacha mke wake akaanza kufuata watu wengine, au angalia pale ambapo mke anamwacha mume wake anafuata wanaume wengine, ghafla kitu cha kwanza kinachotokea ni nini? Uwezo wa kupata mawazo ya kuwapeleka mbele yanakatika. Kitu cha pili, mafanikio yako yanaanza kushuka. Kitu cha tatu, wanafilisika kabisa. Kwa nini? Delila alichokifanya ni nini? Anasema alipomkamata Samson, cha kwanza alimkata nywele zake. Ili nini? Kuondoa asili ya nguvu zake. Uzinzi unaharibu nguvu za mtu za kiroho. Ndio maana wakati Ruben amelala na mke wa baba yake, Yakobo alikuwa na wake wanne. Alimoa Lea akapewa na kijakazi Zilpa. Alivyomoa Raheli akapewa na kijakazi Bilha. Alipozaa na Bilha watoto wawili, Ruben akaenda kalala na Bilha kijakazi wa baba yake. Alipolala pale nini? Alinyang'anywa nguvu za uzaliwa wa kwanza. Nenda Mwanzo sura ya 49. Yakobo alipoita watoto wake awabariki, akamwambia Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu, ila kwa kweli kinajisi kitanda cha baba yako, haki yako uzaliwa wa kwanza umenyang'anywa, amepewa Yusufu. Ile nguvu iliyokuwa ndani ya Ruben maalum kwa ajili ya kuzalisha mambo kwenye maisha ya kwake. Hivi tunavyomjua Yusufu alikuwa sio Yusufu, atakiwa awe Ruben. Ila alinyang'anywa kwa sababu ya uzinzi aliofanya kwa mke wa baba yake, akapewa Yusufu. Na angalia alipopewa Yusufu, kitu kile kile kitaka kutokea kwa Yusufu. Shetani alipomwangalia Yusufu ili kummaliza, ili kumuondolea nguvu hiyo ndani yake, alimwinda kwenye nini? Soma Biblia yako. Ndio maana nikakwambia unaweza kufanya dhambi zingine kirahisi rahisi, lakini hiyo, na nikisema hivyo simaanishi kufanya dhambi yoyote. Dhambi ni dhambi tu.
Ila ninachotaka kuambia ni kwamba hiyo dhambi ya uzinzi ukifika hapo umefika pabaya mno. Mungu mwenyewe anazitofautisha, haziweki kama kitu kimoja. Sikiza, dhambi mbele za Mungu zinatofautiana. Soma Biblia yako. Kuna mahali alitofautisha kwamba dhambi pamoja na uzinzi. Waliofanya dhambi na uzinzi. Maana uzinzi ni kitu kingine kikubwa kitoka mbele, sababu kinaua kitu cha kimungu ndani. Ndio maana shetani alipotaka kumharibu na Yusufu alimuunda kwenye nini? Sikiliza, Yusufu alikabidhiwa mali za nyumba yote ya Potifa. Na Yusufu alimwambia Potifa kwamba bwana wako amenikabidhi kila kitu isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. Shetani hakumuinda kwenye kuiba mali za bwana wake, hakumuinda kwenye kuchukua mapato ya bwana wake, hakumuinda kwenye kitu kingine chochote kile. Sasa mule ndani alimuinda kwenye kitu kimoja tu, hakumuinda kwenye uongo, hakumuinda kwenye chochote kile, kwenye kitu kimoja, uzinzi. Ili ifanyeje? Ili iondoe kile kitu ambacho Mungu alideposit ndani yake. Samson alitobolewa macho. Kitu kinaua uzinzi na uasherati. Uzinzi ni mtu aliyoko kwenye ndoa akalala na mtu ambaye aidha yuko kwenye ndoa au yuko kwenye ndoa. Lazima wote wawe kwenye ndoa au mmoja yuko kwenye ndoa mwingine yuko kwenye ndoa, unaitwa uzinzi. Uasherati ni kufanya huo ujinga kwa watu ambao hawako kwenye ndoa wote. Ukishalala na mtu ambaye yuko kwenye ndoa, maana umefanya uzinzi. Uwe kwenye ndoa ukalala na mtu ambaye yuko kwenye ndoa, au kwenye ndoa ukalala na mtu ambaye yuko kwenye ndoa mwingine, ni uzinzi. Uasherati ni pale ambapo watu wanafanya hayo mambo hawako kwenye ndoa, aidha wote inakuwa ni uasherati. Mungu ana jicho tofauti. Afanye ninavyotaka, lakini ninachokuambia mbingu zinaona, ardhi ina rekodi. Mungu ni shahidi yako na shetani ni shahidi yako. Itakuja kukulipa tu in a negative way, itakuja kukulipa kwa namna ambayo sio njema. Sababu cha kwanza ninachokifanya inatoboa macho yako ndani. Hautaona fursa, hautaona njia, hautajua nini cha kufanya, hautajua wapi pa kwenda, hautajua nini cha kukanyaga. Ukiona unatongoza sana sio sifa kwamba mimi kila nikimtongoza mtu anakubali, ni ujinga, sio sifa. Unajua ni pepo la uzinzi limekuvaa, sio kwamba labda una saundi sana, hamna kitu. Nguvu za giza zinakusaidia watu wakukubali. Kitu kimojawapo ambacho kitawasaidia, kaa kwenye maombi. Kwenye maombi ndipo panatokea transfiguration. Soma Biblia yako. Yesu alikuwa kwenye maombi, asemaje? Mbingu zikafunguka, utukufu wa Mungu ukashuka, mavazi yake akametameta, akabadilika, akang'aa kama jua. Watu wawili wakamtokea, Elia na Musa, akaanza kusema naye. Petro akaona utukufu, akaamka akamwambia, bora tujenge vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Sikiliza nikwambie, mabadiliko, mbadiliko wa mwili, mbadiliko wa rohoni unatokea kwenye maombi. Yesu alibadilika kwenye maombi, anasema mavazi yake yakametameta yakawa meupe. Sikia nikwambie, maombi yanabadilisha mpaka umwili wa kwako. Ndio maana nakwambia ukikaa kwenye maombi, hisia za kwako zinamezwa. Ukikaa kwenye maombi, mawazo ya kwako yanamezwa. Ukikaa kwenye maombi, tamaa za mwili za ngono za kwako zinamezwa. Angalia, ukishaona mtu amezini, angalia maisha yake ya kimaombi hana, maisha yake ya kuabudu hana. Ile kwamba unalala na mtu haiamui kwamba atakupenda. Fungua Mwanzo sura 29 mstari wa 32. Lea alikuwa ni mke wa kwanza wa Yakobo. Yakobo alifanya kazi miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli, sio Lea. Hiyo mjomba wake akamchezea picha mbaya. Walikuwa wanawaga usiku. Alipopelekewa mke, kapelekewa Lea badala ya Raheli. Na kuonyesha kiasi gani Yakobo alikuwa hajalala na Raheli. Alikuwa hajui harufu yake. Yaani unajua nimefanya kazi miaka 7 kwa ajili ya Raheli, kwa nimepewa Raheli. Sababu ndio makubaliano yangu na mjomba wangu. Anaamka asubuhi, mbona sura nyingine? Na wakati sasa alishalala naye tayari, ila upendo wa kwake haukuwa kwa Lea. Na Lea alijua sijapendwa, amelala naye ndio, anafanya naye tendo la ndoa ndio, akapata mpaka mimba ndio, ila anajua sipendwi. Ile kwamba unalala na mtu ameonyesha kwamba nakupenda. Ile kwamba unazaa na mtu ameonyesha kwamba nakupenda. Na Raheli aliishi kwenye mateso makali sana. Akasema kwamba Bwana ameona teso langu. Maana kuna namna nateseka, kuna namna nahangaika, natamani kama nisingeolewa na huyu jamaa, ananinyanyasa huyu jamaa. Kuna namna ananisumbua, natamani kama ningeachana naye, natamani kama nisingeolewa naye. Ila ndio basi nimeshakuwa mke wake. Aliishi kwa mateso makali sana. Akamwambia Bwana ameona teso langu, ameona mateso ya kwangu, akanipa huyu mtoto. Kwa hiyo Bwana wangu atanipenda. Na hakumpenda bado. Soma Biblia yako, hakumpenda Yakobo, hakumpenda Lea mpaka Lea anakufa. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Hakuna kosa ambalo ni kubwa kwa Mungu ambalo kwamba Mungu haliwezi. Msalaba una uwezo wa kuondoa kila kosa, kila dhambi. Msalaba una uwezo. Kitu kimoja wapo kikubwa na cha pekee, the moment unafanya hilo jambo umekosea, rudi kwa Mungu kwa kumaanisha. Si kila toba Mungu anaipokea. Kuna toba nyingine hata utubu kwa machozi ya damu na jasho, Mungu haipokei. Toba ya kweli ni ile ambayo umekusudia ndani ya moyo wako kwamba ninaacha hili jambo na nimekusudia kuacha na sitalifanya tena. Sababu kutubu maana yake nini? Kiingereza kinasema repent, change your mindset, change your ways. Maana kutubu ni kugeuka.
Kutubu ni kuacha. Kutubu unaacha njia sio sahihi, unaamua kugeuka kuchukua njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unapoomba toba mbele za Mungu, ndani ya moyo wako anaangalia kwanza maamuzi ya kwako. Ile kuanguka dhambini sio issue. Issue ni kuendelea kubaki hapo na kwenda kufanya hicho kitu. Sikia nikwambie, sawa Mungu na rehema, unaweza ukatubu akakusamehe, lakini ukiendelea kuanguka utabaki kuwa mtoto, haukui. Ndio maana Daudi alizini ndio, tena na mke wa mtu na akaua yule mwanaume. Lakini alipotubu kwa Mungu alimaanisha na kuanzia pale hakuzini tena. Soma Biblia yako, kwani alizini tena? Wewe umezini mara ya kwanza, umetubu, umezini mara ya pili, umetubu, umezini mara ya tatu, umetubu mpaka sasa unaona kwamba yani ni unaweka na timetable Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, kama vile ratiba ya maombi ya kanisani.